Mashekhe, mimi ndo Sadiki Mgogo. Kwenye hadhara hii watu waliosilimu wakaja hapa nikawa mmoja tu. Hao wengine wote wametamka shahada wakiwa watoto. Lakini mimi nimetamka shahada nikiwa mkubwa. Baada ya kuzaliwa Gogoni huko, nikakulia huko, nikawa padri vile, nikapata sakramenti vile, nikapata kipaimara kule. Nikaona hapana, ngoja nimfuate Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa yakini muraamu duniani wazuri wavumpia, ni wewe Rabbi manani, akhera na duniani, hakuna mwingine kwani ila ni yeye jalia. Midomo isikauke, mtume tumtamke, tumejisajili kwake, tumswalie nabia. Ndugu zangu msichukie haya ninayowaambia, kwa mtume nawaambia, thawabu twajipatia. Acheni kutushambulia, thawabu twajipatia. Mashekhe wamehudhuria kumswalia nabia. Baada ya utangulizi, yaoneni yangu mapenzi, tumulombe Mola Azizi aweze tusaidia. Sasa nianze kweli kweli, maafali ya Bilali yamefana kweli kweli kushinda yalofuatia. Tumulombere Jalali, Ilahi Mola wa kweli, na baraka za Rasuli na mitume wote pia. Shekhe wetu Abdul Azizi tumuombe Mwenyezi, hakupata usingizi elimu kutupatia. Alifundisha watu wengi, wagogo pia warangi, hoteri kwa kilangi, bakujoli mwiosea. Omari Itara Mulangi, hata Azizi Mulangi, wamesoma kwa kigingi. Sheikh Azizi nawambia, hawa ni wataalamu kuifundisha elimu, lakini hawangefahamu wasingeingia na kwambia. Azizi katoka Kondoa, Omari katoka Tandala, wakaja hapa jamani kwa ajili ya elimu. Sasa hivi ni walimu, wamefundishwa na mwalimu. Tumuombe sana Karimu aweze tusaidia. Sheikh Abdul Aziz, tukupe nini? Binafsi mimi sioni, tukuombee Manani aweze kukubakiza. Nashukuru kunitunza, 10,000 ninaiwaza, kuonyesha tunaweza kwa ajili ya nabia. Inukeni nitunzeni, hata mikono nipeni. Hili jambo la thamani ndugu zangu nawambia, bila ya Sheikh Abdul Azizi nyinyi mungekuwa machizi, hamungejua Mwenyezi ya Mungu kutosikia, mungelikula haramu, wallahi hamungefahamu. Kwa ajili ya elimu leo tunajivunia. Bila ya Sheikh Azizi wanawake wangetembea vichwa wazi, wangekuwa kama majizi asiyejua sheria. Sasa wanajisitiri watena wanafanya kheri kwa ajili ya kahari. Shekhe tunakuombea, Ilahi Mola Jalali akupe umuri tawili na sifa nyingi kweli kweli, Mungu tunakulilia.
Wallahi mngekula vibudi au mungekula bundi, hamngejua Muhammadi bila ya kusoma. Nawambia Shekhe kafanya kazi ngumu na kwa wakati mgumu. Shekhe Abdulazizi mtu muhimu dunia akhera pia. Sasa sikieni jamani, tuombe walo makaburini. Shekhe Muhammad Ayubu jamani, dua tunamuombea. Amefanya kazi ya maana, leo sisi tunaungana. Ilahi Mola Rabbana, Mola twakushukuria. Mwisho mlo uwanjani na karibia kituoni, tumuombe sana Manani aweze tusaidia. Ilahi Mola Rabbana, sisi tumeshaungana. Atakayeleta fitina, korona twamuombea. Augue hima hima, tena afe anahema. Kwa ajili ya heshima mtume wetu nabia. Gonjwa hili baya sana, wataalamu wamenena. Si Amerika si China, wamekufa na kwambia. Kwa baraka za nabia, hapa kwetu litakimbia. Tumswalieni nabia, nyote mlohudhuria. Hiki ndo kipaji changu, Mgogo ndo jina langu, na hapa ndipo mwisho wangu, naanza kumalizia. Ntawaga Kiingereza ikiwa nyinyi mtaweza, kwa baraka za muweza na mitume wote pia. Niwage goodbye, inshallah penye uhai nitafanya kila rai kuja kuwatembelea. Shekhe wa Tanga, chukueni namba zangu, ni namba za simu zangu, mkitaka mpige kwangu na mimi nitawaimbia. Mimi ni mpenzi wa mtume, jamani, mimi ni mtume. Tumsalie mtume, tumsalie mtume. 0684 pia tena 04 0154 na mimi nitapokea. 0154 tena tena 04 0154 na mimi nitapokea. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ni Mgogo huyu, Mgogo aliyosilimu. Mwenyezi Mungu amjalie kheri. Na baada ya hili ameingia Abu Affan, msomaji wa Qur'ani kutoka Kingale.